Neno ambalo nataka niwape, tusifanye ubabaishaji uondoke, tusiwe na ubabaishaji ule mambo ya kizamani yale ya ubabaishaji kwamba unamleta huyu sijui alikuwa mambo ya klipu. Kuangalia wachezaji kwenye klipu kina Sawadogo, mtu ana misimu kibao mwaka mzima amekaa hajacheza, ule ni upigaji. Kwa hiyo kikubwa zaidi klabu ijaribu sasa hivi kufanya vitu ambavyo vinatakiwa, na nashukuru kwamba mzigo utaokuja ule kwa ajili ya hili swala letu fulani, mimi naona mambo yanakuwa vizuri.
Wa West TV.
Bana, kama tunavyojua shabiki ni mchezaji nambari 12 uwanjani. Niko na mzee wangu hapa, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, na kama tunavyojua wazee huwa wanakuwa na maneno ya busara. Twende tukaizungumzie klabu ya Simba ambayo msimu huu haijabeba kombe lolote, sio NBC Premier League, sio kombe la shirikisho, sio kombe la Mapinduzi. Atasema nini? Ana yapi? Anatathmini ipi? Lakini pia tutakwenda kugusia swala la usajili. Tunajua msimu unaelekea mwishoni huu, anafikiri wachezaji gani wanahitajika ndani ya klabu ya Simba, anawapendekeza wachezaji gani, lakini pia bila kusahau wachezaji gani ambao wanaona sio hadhi ya klabu ya Simba, yani hawastahili kucheza ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huyo hapa mzee wetu, mzee wa busara. Bana, mzee wetu, habari za saizi?
Salama salama, habari za kazi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge mzee wangu?
Sio kinyonge, yani ni kawaida, ni kawaida wala sio kinyonge. Mi kwa majina naitwa Twaha Abdulkahari Abdallah. Labda kwa faida tu, mimi pia nilishawahi cheza mpira na ndio mwanzilishi wa timu fulani ilikuwa inasumbua sana inaitwa Palson ya mzee Askofu marehemu mzee wa Mbuguni kule.
Tyson.
Kwa hiyo sisi ndio waanzilishi wa timu ile pia.
Bana, tunaona kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Wewe kama shabiki mkubwa, shabiki kindakindaki, je, umeridhika kwa tathmini ya msimu huu?
Hapana, sijaridhika kwa sababu sio kawaida yetu. Kawaida yetu sisi ni furaha moja kwa moja mwanzo mwisho. Kwa hiyo kipindi hii sijaridhika, lakini pia sijaweza, yani sina wa kumlaumu pia. Yani katika wachezaji wale waliokuwepo, hakuna yoyote wa kumlaumu, siwadai chochote kwa sababu kweli pamoja na kwamba timu imekuwa namna ile, lakini wamepigania, uwezo wao ndio umekuwa mdogo, kwa sababu Simba sio kwamba sisi kusema kwamba ilikuwa labda sasa hivi tunajitafuta. Unaona, kwa sababu ikisema kwamba Yanga miaka yote ile tuliokuwa sisi tuko juu, wao walikuwa wanajitafuta kweli. Lakini Simba sio kwamba inajitafuta, kwa sababu timu inayojitafuta imeenda klabu bingwa robo finali. Ni timu ambayo ukiitoa kule pia Simba ukiileta huku pia lazima kombe ichukue ila la shirikisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi Simba sio kwamba inajitafuta, ila kuna mapungufu. Wenzetu kipindi hii wamekuwa bora, sababu wenzetu hata wangekuwa huku klabu bingwa, ingawa walikuwepo wakatoka, ile ni bahati tu haikuwa, lakini iko timu yao ina quality kuliko sisi. Kwa hiyo hicho na wasifu kwanza, timu yao ina quality kuliko sisi, lakini mashindano waliokuwepo na timu walikuwa nazo, hata Simba ina uwezo wa kucheza pale, lakini kutokana na Simba jinsi ilivyokuwa kweli hairidhishi. Ni kwamba wanacheza tu ile kwamba kwa sababu wana uzoefu na mashindano na walishachezaga na wachezaji wengine kama kina Miquissone walikuwepo kipindi ile. Kwa hiyo ule uzoefu ndio unaokuwepo ndio uliobakia pale Simba.
Bana, tuambie huko mtaani hali ipoje bwana? Kwa nyinyi mashabiki wa klabu ya Simba, msimu huu mnaondoka patupu.
Hali ni mbaya mtaani, hali sio nzuri kwa sababu unajua nyumba Simba nyumba Yanga, nyumba Simba nyumba Yanga, ndivyo tulivyokuwa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa zaidi kama sisi tunaojulikana kabisa kwamba tunaojiweka wazi ndio tunapata shida sana. Kwa sababu sisi kujiweka wazi kipindi ya raha si lazima tujiweke wazi, hatuwezi kushangilia au kunani kwa siri siri. Sababu mimi nakumbuka hata nikiwa mkoani nilikuwa natoka kule na kuja kuangalia mpira Dar es Salaam. Na sasa hivi hauchezeki mpira pale wa Simba bila mimi kwenda pale. Kwa hiyo Simba akifungwa Taifa, sisi kwanza huwa tunajiuliza tunatokaje pale Taifa. Sasa leo hii sio hiyo tu. Sisi tuko chini, wenzetu ndio wako juu wanaondoka. Kama mimi usiku niliona wakiondoka hapa. Uzuri ni mwanafamilia wa maeneo haya hapa sasa hivi. Kwa hiyo niliwaona wakiondoka kweli inaumiza. Huku mtaani sisi hatuna raha. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni viongozi. Bosi wetu tunajua ana uwezo, kwa sababu ana uwezo kutokana na kwamba na yeye anaipenda hii timu. Kwa hiyo na uhakika lazima tutafanya mambo ambayo yatakuwa ni ya tofauti kabisa. Kwa hii timu iliyokuwepo ni hii nzuri, lakini kuna baadhi ya marekebisho ambayo yanaonekana yanajulikana wazi kabisa. Nyuma beki pale, ndugu yetu pale, uwezo kidogo umekuwa Sio uwezo kidogo ndugu yetu pale umekuwa sio. Kwa hiyo nafikiri hata na yeye mwenyewe ameliona hilo. Kwa hiyo pale tukipata na yaani ni maongezeko tu, hatuhitaji hata zaidi ya wachezaji watano wanne, ni watano wanne basi timu inakuwa iko vizuri kabisa.
Kubaliane kitu kimoja mzee wangu kwamba klabu ya Simba inahitaji mabadiliko makubwa kwenye kikosi.
Ni kweli tunaweza kusema mabadiliko ni makubwa kwa sababu ni watu muhimu. Unajua kwenye mpira sio haihitaji kujitahidi, inatakiwa mnafanya, sababu tunacheza kule na Wydad, tunatoka tunawapiga goli, wanaenda wanatupiga goli, lakini mwisho wa siku wanakuja kututoa. Au na sisi tumetolewa kwa hali ambayo inaofanana katika misimu yote hii, tunatolewa katika hali inayofanana katika vikombe vyote mpaka kwenye ligi pia, hiyo hiyo nafasi ya pili tunagombania. Unaona? Kwa hiyo kikubwa zaidi kweli inatakiwa mabadiliko pale ya tena ni magumu. Bila kuangaliana sura, watu waondolewe bila kuchekeana, yani kujua kwamba huyu ana miaka 10 ngapi sijui, toa watu, weka watu.
Bila kuchekeana.
Sababu
Na kwenye hapo kwenye kutoa watu, unafikiri labda kuna wachezaji gani ambao sio hadhi ya klabu ya Simba kwa sasa, yaani inabidi waondoke?
bwana, hii inaonekana iko wazi. Kuna watu ambao sasa hivi pale Simba wametusaidia, tunawashukuru kwa kutusaidia, wametusaidia.
Ndio.
Beki wetu nilikuwa nimemzungumza sasa hivi Onyango pia ametusaidia sana. Nusu mtu nusu chuma. Ni kweli, lakini kwa sasa hivi kidogo atupishe. Mimi naweza kusema pia Kennedy tuko naye, Kennedy ni mzuri, lakini ni mzuri kweli. Sema kuna watu pia wazuri wanaweza wakaletwa pale, wako wachezaji wa Kitanzania pia ni wazuri, wanaweza wakawekwa pale pia na wenyewe wakatusaidia zaidi. Sababu Kennedy anatusaidia, lakini wanatakiwa watu wa kutusaidia zaidi. Wako kina Erasto Nyoni, basi tuwape shughuli, sababu Simba ni lidude.
Ndio likubwa.
Lidude likubwa vile. Kwa hiyo ina maana mambo yako mengi ya kufanya Erasto Nyoni, Boko ndugu yetu yule na wenzake. Nafikiri kuna washabiki wengi tu wengine wanaona na wenyewe watanisaidia kuendeleza. Mimi nimetaja hao na wenyewe wataendelea. Siwezi nikawatajia wote. Mimi nataja baadhi na wenyewe wataendelea.
Na kwa namna ambavyo msimu unaendelea, tumeona kuna wachezaji wa Kitanzania wameendelea kufanya vizuri sana kwa klabu ya Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Kibu Dennis Prosper. Wewe kwa tathmini yako unafikiri ni daraja la kucheza, ana daraja la kucheza Simba?
Akibu ameonyesha. Ameonyesha, alafu mpira huwa hauwezi ukabahatisha zaidi ya mara moja. Huwezi ukabahatisha zaidi ya mara moja. Kibu amejitahidi na ameonyesha, na nafikiri ni kocha amemjenga kisaikolojia yule bwana. Kwa hiyo Kibu amekuwa ni mtu mmoja mzuri, anapambana, ana nguvu, kwanza anakaba, anashambulia na anarudi anakaba. Kwa hiyo kwanza nguvu anazo, Kwa hiyo ni mambo yale anajirekebisha katika mambo fulani fulani tu, zile pasi zake vipi na mwishilio wake unakuaga, ulikuwa kwanza mwishilio wake sio mzuri, anatoka vizuri lakini anaishia vibaya. Lakini sasa hivi kidogo anajitahidi. Kwa hiyo Kibu ana bado ana uwezo wa kutusaidia saidia Simba, ana uwezo. Na kwa sababu ni mchezaji wa ndani ana uwezo wa kutusaidia.
Bana, vipi sasa kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba? Wewe unaweza kuwa na neno gani kuelekea msimu wa 2023 2024, kwa sababu tunaona msimu huu Simba imetoka patupu.
Ni kweli, yani mimi neno ambalo nataka niwape, tusifanye ubabaishaji uondoke, tusiwe na ubabaishaji. Ule mambo ya kizamani yale ya ubabaishaji kwamba unamleta huyu sijui alikuwa mambo ya clip, ukiangalia wachezaji kwenye clip kina Sawadogo, mtu ana misimu kibao mwaka mzima amekaa hajacheza, ule ni upigaji. Kwa hiyo kikubwa zaidi klabu ijaribu sasa hivi kufanya vitu ambavyo vinatakiwa, na nashukuru kwamba mzigo utaokuja ule kwa ajili ya hili swala letu fulani, mimi naona mambo yanakuwa vizuri. Mambo yanakuwa mazuri, na nisisahau hili kwa mtani wangu. Mimi namsifu sana mtani wangu, ameenda kule na nashukuru, najua kwamba amejitahidi na atatoka kiume.
Atatoka kiume.
Anatoka kiume. Anatoka kiume kule. Yaani namsifu sana, anatoka kiume yule.
Kwamba yani licha ya kuwa bado mguu mmoja ndani, lakini wewe unaona kabisa anakwenda kutolewa.
Yaani she wangu, labda sijui tuzungumze kitu gani bana, kwa sababu mpira hauko mdomoni. Tunaangalia wale mpira wale hadharani, wala sio draft mtu kila mmoja ana kete zake.
Pila huko hadharani.
Mpira unachangiwa ule. Kwa hiyo jinsi walivyoonyesha wale mabwana hapa, mimi hapana bana, siwezi nikakubali, hawezi kunidanganya mtu yote.
Na hilo wakae wakilikubali, walikubali hilo kabisa.
Mzee wangu, tutakuja kufanya baada ya interview baada ya mechi yao.
Tena karibuni. Yani ya maneno yangu mimi yashuka kwamba wanatoka kiume. Si watakuwa si hapa wanatokea hapa kiume.
Hapa airport.
Yani yale maneno yaliyo kwa kwetu yanapindukia huko. Hapa hapa.
Ese, ni kama ngumu hivi kuamini.
Hii lazima iaminike jamani, naomba yani tujitahidi kuyaamini. Ni ngumu lakini naomba wajitahidi. Yani na inauma. Inauma. Kwa hiyo wajitahidi hivyo hivyo kwa sababu hawawezi kuenda kufikia ile historia ya Simba, sababu ndio hii balaa ndio hili. Wanataka kwenda kufikia historia ile ya Simba ili waweze kutu, jamani, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona jamani. Wameshatukimbiza huku mpaka tena waje watu endelee kutunani. Wale wanatoka kiume wale. Wanatoka kiume.
Bana, naomba unipe nafasi baada ya mechi ya Yanga nije tena kwako.
Karibu sana. Karibu sana, utanikuta hapa wala siwezi nikakimbia. Karibu sana. Tarehe 17 wanacheza. We karibu njoo baada ya mechi uje hapa tutaongea.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Kazi njema.
Asante.
Asante.
Wa West TV,